Nilikuwa nimeenda kuemea vitu vya dukani. Ndo nimeemea vitu vya dukani, nikaenda pale saluni. Saluni pale nikamaliza kunyoa, rafiki yangu huyo akaja akaanza kunitania eti amo naomba 100 niongezee hapo ifike 500 ninyoe. Ndio mimi nikamwambia sina, akaanza kunitania eti nanuka mdomo, eti ndio maana mimi ni Mjaluo, nikamtania na yeye ananuka jasho. Tukaanza kutaniana. Nikadhani mimi ameisha, nikachukua maji yangu nikateremka naenda nyumbani. Teremka nyumbani kufika chini, nimechoka, nimetoa maji yangu. Ananiambia mtu eti niongee venye nilikuwa naongea. Ndo akatoa silaha akanichoma nayo kichwani. Hatukuwa na ugomvi wa aina yoyote.
Kuna kipindi huyu mtoto wangu alinishirikisha eti mama, nataka ninunue kompyuta. Ile hela akataka mtumie mdogo wangu wa kiume. Nikamwambia huyu mdogo wangu wa kiume simwamini sana, usimpe hiyo hela. Kumbe hiyo hela walipeana na mtoto mwenzio wa form 3. Akamdai kwamba eti yule mtoto anafataga vitu Mwanza. Sasa siku ile ambayo alikuwa anampa hiyo hela hakunishirikisha. Baadaye hatimaye sasa kudai ile kompyuta pewe ikashindikana. Kumbe huyu mtoto akadai we, ikabidi aende kwao, hakupewa ile hela. Baadaye huyu mtoto akaenda kwa mtendaji, mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akampa barua, akaenda kituoni. Kituoni akapewa yule mtoto wito aende kituoni. Baadaye akatumwa kila mtu alete wazazi pande zote mbili. Wale maskari waliona hao watoto ni wadogo hawezi wakashtakiana. Baadaye tukaenda tukakutana mimi na babake yule mtoto. Nikampigia mzee wangu simu akaja. Tukaongea kwanza faragha. Mpaka tukafikia tukasema hao watoto bado ni wa shule, hii kesi siende kituoni. Yule baba akaahidi akasema subiri tu, hao mambo ya watoto ni mengi, tutalipa hiyo hela. Mimi nikaenda nikakaa na mtoto wangu nikamwambia mtoto wangu, hata mtoto unazaa na kufa, potezea hiyo hela. Mimi naamini yule mtoto hata kulipa hela, sababu babake tena baadaye akanipigia simu eti ndiye amepandisha mahindi, nisubirie mahindi yapaliliwe mpaka yaje yakue yavunwe ndo nilipewe ile hela. Nikampigia mzee wangu simu nikaona kumbe huyu baba hana nia. Ilibidi mimi nikapotezea hivyo hivyo, hata sikumuuliza. Nikamwambia mtoto wangu, achana na hiyo hela, itakuja kuletea madhara, sababu huyu mtoto ana ugomvi na huyu mtoto, na kwa nini achukue pisipisi ile? Sababu inaonekana kama vile alizamilia kumuua, ni Mungu ndiye aliyekwepesha. Pengine angekuwa mtu labda angempiga mangumi tu, asingezamilia kuchoma humu pisipisi ingie. Baba Mary alisema ni milimita 7. Ni kitu cha ajabu sana.
Ina maana mimi nilikuwa kwenye mpira, nilipigiwa simu na mke wangu eti kuna mtoto wako ameumia sana huko juu. Naomba tu mtoto apone matibabu, huduma naona napewa.
Ni kweli tulimpokea kijana Amos Obiero ambaye ana umri wa miaka 17 mnamo jana usiku kama saa 7 usiku, na hivyo basi aliweza kuumizwa baada ya kuchomwa kitu kama chenye ncha kali kwenye masikio, ameni sikio la kulia. Kwa hiyo ndio ilikuwa complaint kubwa, lakini tulivyompokea mgonjwa alikuwa yuko full conscious, maana alikuwa na ufahamu wake. Tulifanikiwa kutoa hicho kifaa chenye ncha kali na operation ilienda vizuri na mgonjwa of course aliamka vizuri mpaka sasa hivi anaweza kuzungumza.
Wasafi Festival 2024.
Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.